Bwana Yesu asifiwe wapendwa, tunashukuru kufika hatua hii ya somo hili la kuhusiana na dhambi. Leo ni siku ya tano. Tunafikia tamati ya kipindi hiki, lakini sio tamati ya kuendelea kumwomba Roho Mtakatifu atufunulie hili somo. Hili ni somo ambalo tutakuwa tukipambana nalo, ni mambo ambayo tunatakiwa tujifunze mpaka siku Yesu atakaporudi. Naomba tuombe. Mimi naitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kufika siku hii ya leo. Tunaomba endelea kutupa neema yako na rehema zako, tukafundishwe na Roho Mtakatifu. Sisi tukashuke, wewe ukainuke, ukaseme kupitia mimi, na mimi niendelee kujifunza, na wanaosikiliza wapokee wanachohitaji kupokea kutoka kwako. Tunasema asante, wewe ndio unatusaidia na uendelee kutusaidia hata baada ya somo hili. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Pendwa, katika yote tuliojifunza, na ni mengi, tumejaribu kujifunza mambo mengi kwa wakati mfupi. Katika kujifunza yote, tukumbuke kwamba hii mapambano ya vita kati ya mwili na roho kushinda dhambi ni zoezi endelevu. Kila mtu anayepumua yuko hai, kuanzia mdogo, mkubwa, mzee, kijana, mwanamama, mwanababa, binti, wanapambana na ile eneo. Wewe cha maana ni kufahamu na kukumbuka mambo yafuatayo. Bila Yesu kwa neema zake sisi wenyewe hatuwezi. Haina maana ujiachie, ina maana ujinyenyekeze chini ya uwepo wake Bwana Yesu na uwezo wake na kutii amri zake. Hatuwezi kuwa wajanja kuliko muumba wetu Yesu aliyetuumba na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yohana 15:5 imetuambia, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ndicho maana tunazungumzia msingi wa kwanza, hakikisha wokovu wako ni wa uhakika, sio wa wasiwasi. Hakika wokovu wako umepokea ukakiri dhambi. Dhambi usipozikiri, ukasema unaenda tu wewe mwenyewe unapiga magoti, unaomba, ina maana ukija kuanguka hakuna atakaye, hutakuwa na mzigo wa kusema utasema nitarudi tena nitatubu. Ndio maana wengi wa Kristo na waliookoka, kuna tofauti ya Mkristo na kuna tofauti ya mtu aliyeokoka. Wanajua wanaanguka, mwingine anafanya hana uzito wa kupambana na ile dhambi kwa sababu alitubu kwa siri, anajua atarudi kutubu tena kwa siri. Hapo ni kujidanganya na kumdhihaki Mungu ambaye alishatuambia kwenye neno lake yeye hawezi kudhihakiwa. Anajua yote, anaona yote mwanzo mpaka mwisho. Kumfuata Yesu ni mtu kubali yote. Kubali yote bila kujihurumia, bila kudhania itakuwaje. Kitabu cha Marko 9:43, ndio maana tumeambiwa habari ya kwamba nini, ikitokea mkono unatukwaza, kiungo chochote kinatukwaza, kata, ondoa. Watu ambao unaona wanakukwaza wakwepe. Maeneo ambayo ukienda utasawishika, kwepa. Wewe kama ulikuwa una shida na eneo la pombe, usikae karibu na mabaa. Kwa sababu nini? Zile roho zilizokuwa zimekuzoea, ukiokoka zinakaa karibu, haziendagi mbali, zinajua, zinatafuta nafasi ya kuanguka. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari kuanzia hapo 43, tasoma katika jina la Bwana. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Mtu usijiamini kwamba nilifunguliwa pepo, niliokoka, niko kwenye kwaya, ninahubiri, ninashuhudia au nini, ni mchungaji. Shetani haogopi mchungaji wala askofu, haogopi watu wangapi umewashuhudia wakaokoka, haogopi. Ni wewe kuwa makini tu kujua kwamba hapa muda wowote kuna hatari ya kuanguka, muda wowote. Ehe. Na usiruhusu mlango wa pepo kukurudia. Kiukweli kufunguliwa tena mara nyingine inawezekana, lakini inakuwa kazi kubwa zaidi. Saa nyingine inawezekana ukakata tamaa. Kwa hiyo sio kitu cha kuzoea sana. Kitu kingine pia, ukitaka kukwepana pepo asikuzoee, madhabahu iliyo ndani ya moyo wako, tumezungumzia jana, tuligusia swala la madhabahu iliyo ndani ya moyo wako, nafsi yako iwe moto, iwe ina nguvu, iwe na nguvu za Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Kwa njia gani? Kutunza utakatifu, kujaa neno la Mungu ndani yako. Kama huwezi kusoma, sikiliza kwa wingi. Hata kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry kuna maandiko tuliyachanganua mengi, sura sijui ni ngapi, na tunatakiwa kuongezea, lakini ni kuwasaidia wale wanaojifunza kusoma Biblia wapate cha kuanzia. Anzia hapo, anzia hapo mpendwa. Soma Biblia kila siku. Malaika wako yule ambaye anaandika vitabu vya hukumu anaandika. Tunasoma Biblia kiasi gani? Hatusomi, tunaomba au vipi? Anaandika. Na unataka uwe na silaha. Neno la Mungu ni silaha ndani yako. Halafu ukitaka umshinde shetani, unyime mamlaka, kuwa mtu wa kusifu na kuabudu, mtu wa maombi, hasa maombi ya kufunga. Kila wiki uwe na muda unafunga. Uwe na muda unampa Bwana Yesu muda, hata kama uko busy kiasi gani. Uwe na muda wa Mungu, unamheshimu. Ukishaomba, ukisoma neno lako, unatulia katika uwepo wa Bwana. Hapo ndipo ataanza kukusemesha mambo mbalimbali, maelekezo, maonyo, tahadhari. Hivyo ndivyo atakusaidia. Amesema mwenyewe tukikaa ndani yake na yeye ndani yetu. Kitu kingine, ukikaa unasema kuna vijana na mabinti wadogo huwa wanasemaga wana muda hapa duniani. Wanasema wana muda wa kutubu. Ndicho maana wanaona dhambi wanazizoea, hawaziogopi. Wanasahau kitu kimoja. Uchukue muda wako, soma Mathayo 24. Mathayo 24 inazungumzia unyakuo. Inagusia unyakuo. Soma na hata 25, itakusaidia. Ina maana muda wowote, sekunde yoyote, unyakuo ni vitu viwili vinaweza vikatokea. Au unyakuo utokee. Usiombe kuachwa kwenye unyakuo, kubaki duniani, usiombe. Na kama unataka uchukuliwe kwenye unyakuo, utalipa gharama. Kuna vitu utaacha, kuna vitu utabadilika, kuna vitu utabadilika kiasi kwamba hutaeleweka. Bwana Yesu amesema kila mtu abebe msalaba wake amfuate. Bwana Yesu amesema asiyekuwa tayari kujikana mwenyewe akamfuata, siku ya mwisho Bwana Yesu naye atamkana mbele ya Baba yake. Maandiko ametuambia yanazungumzia mambo kama hayo. Sasa mpendwa wangu, muda wote uwe tayari unyakuo. Kitu cha pili, kama sio unyakuo, hujui ni lini tutaitwa kwenye mbele za kiti cha hukumu kupitia mauti. Hakuna anayejua. Hii wiki iliyoisha, kuna binti ameolewa, ameacha watoto, alifariki tu ghafla akitoka kazini. Ghafla njiani anaenda nyumbani kutoka kazini. Alikuwa anaongea vizuri, ghafla hali ikampata. Kwa hiyo usikae katika maisha ya kujiamini katika hii safari ya wokovu. Usibebe makwazo na watu, usikubali kubeba mawazo mabaya na watu.
Inawezekana watu huwaelewi mambo wanayofanya, watu wanafanya makosa, watu wamekuonea, watu wanakudhulumu. Peleka mbele za Bwana. Tumeambiwa mizigo yetu tumpelekee nani? Yeye Yesu. Tuweke miguuni pale. Bwana Yesu, hichi kitu hakijakaa vizuri, ni 1 2 3 4. Bwana Yesu, hapa naomba unisaidie na changamoto hii na hii na hii na hii. Anajua kabla hazijatokea, anajua changamoto zetu, shida zetu, chochote kile. Hakuna vita, mimi wanasema haijawahi tokea vita Bwana Yesu akaishindwa. Haijawahi tokea. Ni kwamba tu kwa mapenzi yake, kwa kuona kwake, anafungua watu, anasaidia watu kwa njia zake, kwa muda wake, kwa wakati wake. Ana sababu zake. Ukute mwingine labda akipata jibu mapema atamwacha Mungu haraka. Hatujui. Ukute mwingine kuna vitu anatakiwa avielewe, kuna mabadiliko anatakiwa ayafanye, kuwa karibu na Mungu ili Mungu amsaidie. Hatujui. Kwa hiyo hii ni safari na ni safari endelevu. Endelevu. Tutunze utakatifu ndani na nje. Utatunzaje utakatifu? Jifunze Biblia inataka nini kuhusu utakatifu, na usidharau shuhuda, usizidharau. Usizidharau. Kwa sababu gani? Kama zile shuhuda kweli zimetokana na Mungu, zimetokana na Roho Mtakatifu, utajikuta unaingia dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hawa wanaoonyeshwa shuhuda wakisema wanyamaze nazo, watahukumiwa. Ni lazima wazizungumzie. Sasa wewe waachie wao na Mungu wao. Kama unaona mtu anashuhudia na kuambia ameonyeshwa watu wanaosuka nywele wanateswa kule kuzimu, watu wanaoweka dawa kwenye nywele za kunyoosha, wanajikoboa ngozi, wanajichubua, wanateswa kule kuzimu. Watu wanaambiwa kuvaa nguo fupi, ambao Biblia imeshatuambia ukivaa jinsi ambavyo ukasababisha mwanaume au mwanamke, siku hizi mwanamke unaweza wanawake wenzako wenye roho chafu wakakuangalia kwa kutamani. Kuna wanawake wana maroho ya kutaka wanawake wenzao. Kuna wanaume ambao wana roho za kutaka wanaume wenzao. Unavaa shati mwanaume imebana inaonesha muscles. Unataka wakuone wanawake, ujue na wanaume. Sasa siku ya mwisho wengi wameonyeshwa hawa watu wanaovaa hivyo wanahukumiwa dhambi ya uzinzi. Wanaambiwa ulizini na watu maelfu. Anashangaa, mimi nimeokoka toka na miaka 6 mdogo. Nilikuwa kanisani muda wote huo. Niliolewa, nina mume mmoja. Sijawahi kuzini. Anaambiwa umezini na watu wote hao. Kwa sababu Biblia imesema ukisababisha mtu akakuangalia akakutamani, ameshazini na wewe. Tusibishane na neno la Mungu. Tufanye mabadiliko. Ukiona mtu ni mbishi na neno la Mungu au kufanya mabadiliko ya utakatifu, huyo zile pepo zimemkamata. Ile hali ya mwili wake umemtawala. Ndio maana anabishana. Anaona ni gharama kubwa, ni mateso makubwa sana kufanya mabadiliko, akaonekana sio wa kisasa, akaonekana kidogo mzee. Anasahau ni afadhali kuteseka hapa duniani kuliko kwenda kuteseka kwenye moto wa milele. Kama hapa duniani huwezi, useme uendeshe uishi ovyo ovyo, ubakizwe, unyakuo ukuache hapa ambako kuokoka kwake ni wakukatwa viungo ndio uokoke, utaweza? Hivi vidogo vinakushinda sasa hivi unabishana navyo. Watu tuwe serious. Tuwe serious kabisa. Tuwe watu wa dhabihu, wa kuomba, unatoa sadaka. Vifungo vingine vina imani ndio inamgusa Mungu. Vifungo vingine vinatoka kwa kuomba, kufunga na unatoa sadaka. Unaambatanisha na maombi yako. Sio kwamba ujifilisi, hapana. Muulize Roho Mtakatifu nitoe kiasi gani, atakuelekeza, utatoa kwa imani, unaiombea. Usidhanie oh, sina pesa, sina nini. Toa ulicho nacho. Toa ulicho nacho. Chukua kile kitenge chako kizuri, kitambaa chako kizuri cha kushona, kiatu chako kizuri, peleka kwa mtumishi wa Mungu. Suti yako nzuri, peleka kwa mtumishi wa Mungu. Akutamkie baraka. Wengi hawajui kufungua baraka zao. Wengi bado wamefungwa. Watoto wetu hao waliofungwa, Watoto waliofungwa hawa, tunakataa kuwatolea sadaka, tunakataa kufunga kwa ajili yao. Bwana Yesu atatudai. Funga kwa ajili ya watoto wako, mlilie Mungu aombee. Funga unavyoweza. Funga unavyoweza. Ni afadhali ufunge kwa kuchechemea kuliko kutokufunga kabisa. Anza na mlo mmoja. Unakuja unasogeza masaa 10, 11, 12. Unakuta paka unafunga masaa 24. Usifunge tu wakati wa shida. Zoea kufunga, unasema na Mungu. Haleluya. Na watoto wetu hawa tunakataa kuwaombea. Tunaona hii pesa tunaihangaikia pesa hapa duniani ambayo tutakufa tutaiacha. Ni vizuri. Mi napenda maendeleo, napenda kulima, napenda kufuga, napenda vitu vingi bustani, napenda kuwekeza, lakini nimeelewa siri ya sadaka. Tolea sadaka maombi yako na Mungu atakuhurumia, atakujibu. Hatumuhongi Mungu wala hatununui majibu, bali unasema Mungu, nina sacrifice, ninapatanisha maombi yangu. Unateswa na mandoto usiku, ingia maombi, sema Mungu, ninaomba neema katika huu mfungo, nisaidie nifanikiwe, nifunge kwa njia inayokupendeza. Ninaomba hii sadaka naambatanisha na maombi haya. Kumbuka, madhabahu inakuwaga na nguvu kwa vile vitu nilivyovitaja jana. Sadaka na dhabihu kwenye madhabahu inamgusa Mungu. Ina maana usitoe sadaka yako ovyo. Kanisa unalotoa, mchungaji unayemtoa, kuna shuhuda za watu kufunguliwa. Anatunza utakatifu au amejaa watu humo ndani, mapambo ya kila aina, wanavaa wanavyotaka. Usitupe sadaka yako sehemu ambayo Mungu haitambui. Ndio maana wengi wanasema nimetoa fungu la 10 hapa hivi kanisa miaka yote hii sijafunguliwa. Chunguza, chunguza mchungaji amesimamaje. Hatulaumu wachungaji, ila kuna madhabahu na kuna madhabahu, kuna makanisa na kuna makanisa. Sisemi uzurure zurure makanisani, hapana, ila tafuta madhabahu ambayo utaweza kuvuka. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye utaweza kuvuka, ambaye anatambulika kwa Bwana. Kila mmoja wetu siku ya mwisho, kama ulikuwa chini ya mchungaji asiyefaa, ukiingia tu kuzimu, yule mchungaji yuko pale. Kila mtu aliyekuwa chini yake. Ina maana ukitoa sadaka kwa mtu, umejiungamanisha naye. Wengine katika kutafuta masuluhisho walienda, labda unajikuta ulienda kwa mchungaji ambaye sio sahihi, anayeuza maji, mafuta, nini. Tubu, tubu, jitenganishe na wachungaji wa hivyo. Kiukweli huwa wana vitisho ukitaka kuondoka, ndio utajua ulikuwa sehemu sio sahihi. Watu wanasahau hivi. Wachungaji wanasema huyu mtu wangu. Hakuna mtu mwenye mtu, hata kama ni mme wako, ni mke wako, ni watoto. Watu wote ni watu wa Mungu. Mtu akiona hafai hapa, anataka kwenda kanisa lingine, mwache aende. Mtumishi wa Mungu inabidi asimame tu na Mungu vile alivyomsemesha, alivyoitwa. Sasa kama mchungaji huyo hakuitwa vizuri, aliamua kujiita kwa sababu zake binafsi, basi atengeneze na Mungu, kwa sababu kuna jehanamu na kuna mbinguni. Haleluya. Na katika kumalizia, nilizungumzia jana, nitazungumzia tena leo. Madhabahu yako ya ndani ndio ina nguvu zaidi, ndio itakuongoza, itamvutia Roho Mtakatifu akuongoze ufanye mabadiliko ya kufanya nguvu za Mungu zitende kazi kwenye maisha yako, kusababisha neno la Mungu litende kazi kwenye maisha yako. Ukitamka, ukiomba, unatumia maandiko, Mungu anatuma malaika, analeta majibu. Ndio utaongozwa wewe, utakatifu wako, safari yako, badilisha hiki, acha hiki, nyosha hiki, rekebisha hiki. Utashangaa utaonyeshwa vitu ndani ya nyumba yako ambavyo havistahili. Nguo, vyakula, kila kitu. Utakatifu ni ndani na nje. Unajua kuna baadhi ya vyakula vinapunguza hata nguvu za kiroho ndani ya mtu. Chunguza hilo somo ulielewe vizuri. Vipo vyakula, kushiba kupita kiasi kunapunguza nguvu za Mungu ndani ya mtu, hasa usiku. Usipende kula ukashiba sana, utakuta ndoto zako Ni za kula kula, za uvivuvivu, kwa sababu umekula umeshiba sana. Kula tu kwa kiasi. Utaongozwa. Yaani ukiwa naongozwa Roho Mtakatifu anakuambia hapo ulichopakua kinatosha. Anakuambia hapo inatosha. Acha. Atakwambia mambo mengi. Kina mama, tujue mazingira yetu ni muhimu. Mazingira yaliyokuwa shagalabagala machafu yana uwepo wa mapepo. Mtu asikudanganye kitu chochote. Ina maana vijana wetu hasa wa kiume, anza kuwafundisha wakiwa wadogo, kwa sababu kawaida ya wanaume, watoto wa kiume sio wengi wanavutiwa na kupangilia vitu kwa mpangilio, usafi, kuoga nini. Inabidi wasukume sukume, wahimize himize, lakini utasaidia, utafanya maisha ya wake zao, hutalaumiwa. Huyu hakulelewa na mama yake, si ni wewe unalaumiwa? Hutaki hiyo lawama. Waambie, hata kama wengine ni wakubwa, ulishachelewa, waelezee. Waelezee. Inasaidia sana sana sana. Usafi wafundishe, mabinti wafundishe. Mabinti siku hizi hasa nchi za nje, hata Afrika, hasa wale wazazi wao wenye uwezo, kuna wasaidizi ndani ya nyumba, hawajui kupika, hawajui kutunza nyumba. Ninawaona wazungu wamekataa upuuzi. Wazungu ninawaona wanapika wenyewe mkate, wanazindika vyakula, wanajifunza kukausha nyama, wanajifunza kupanga milo vizuri. Wazungu wamekataa upuuzi. Wazungu wanaamua, wanaoana, binti mama mtu anakaa nyumbani, watoto wanafundishiwa nyumbani, hasa wenye mandhari haya ya Kikristo, kwa sababu mashule watu wanafundishwa vitu visivyofaa. Mwalimu ni shoga wengine, mwalimu ni mchawi. Nakumbuka kwa zamani watoto wangu walivyokuwa wadogo, nilikuwa sina maarifa ya kiroho sana. Nakumbuka kuna siku hiyo niliwaambia wasiende shule. Kwa sababu gani? Waliniambia, mama, sasa hivi tunasoma kitabu hiki hapa, alafu study tour ya mazoezi tunaenda kutembelea makaburi. Niliwaambia, japo nilikuwa sijui mambo mengi, niliwaambia basi siku hiyo ninawaombea ruhusa, hakuna kukanyaga shule, na hilo somo mfeli. Kwa hiyo mambo ni mengi, watu wameamka wapendwa. Katika vitu muhimu tutajifunza sisi wenyewe ili tufundishe watoto wetu. Kumbuka, huwezi kuwa mtu mnafiki, huwezi kudanganya watoto. Wewe sio msafi na mpangiliaji wa vitu vyako, unamwambia mtoto wako awe msafi, itakuwa changamoto. Wewe huombi, usomi neno, ukariri maandiko, unamwambia mtoto asome neno, akariri maandiko. Na kingine, fanyeni ibada kwenye majumbani kwetu, tufanye ibada. Ni changamoto ndiyo, lakini fanya ibada. Tukuze Mungu, kuwa na muda na Bwana, mheshimu Mungu. Mkifanya ibada, kuna somo nimetoa hapa siku mbili tatu zilizopita, kwa sababu kuna mtu aliniuliza swali, nikasukumwa ndani yangu kutoa somo. Haleluya mpendwa. Ibada mnapofanya, unatenga sadaka kila siku, kila siku kwa ajili ya ile ibada. Madhabahu ya nyumbani kwenu itakuwa shetani anaiogopa kabisa. Atajaribu lakini atashindwa kila siku, kwa sababu malaika wa ulinzi, malaika watakatifu watajaa pale. Malaika wa Bwana Yesu watajaa pale. Haleluya. Kwa hiyo kwa kifupi, somo letu ni hilo. Kitokea kuna maswali, tutajitahidi kuyajibu. Maswali ni mazuri, yanatujenga wote, yanatufundisha wote, na ninaomba Bwana Yesu atupe neema zake, atusaidie, atubariki kwenye hii safari. Haleluya, ya kustahili kunyakuliwa Bwana Yesu akija, au kustahili kwa ajili ya kuingia paradiso. Barikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa maneno haya umesema nasi jinsi ya kupambana na dhambi, kushinda dhambi. Bwana Yesu, tusaidie sisi wote, kuanzia mimi ninaoongea maneno haya mpaka anayesikiliza. Bwana Yesu, tusaidie kwa neema yako, tufuate haya yote na neno lako lilivyosema, Sisi tutafanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo tupe neema zako, tuenende katika ushindi, tukupendeze, tukutumikie, tuwashuhudie watu kuhusu Yesu Kristo, injili ya kweli ya Biblia. Mungu, tukuheshimishe kiasi kwamba kwa maisha yetu wengi wavutiwe na wewe. Tusiingie hukumu ya watu kukataa kuokoka wakiangalia maisha yetu. Tukawe ni barua zinazosomeka. Tunasema asante, uhimidiwe na ubarikiwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.